Mwana HAS_BILLION ni kwa mara yangu ya kwanza kumwona Harmonize akiwa amempigia magoti msanii mwenzie. Sijawahi ona. Yani naweza nikasema it is my first time, of course, to see this. It is my first time again. I can repeat this, kuona Harmonize akiwa amempigia magoti msanii mwenzake. Haijawahi kutokea, eh? Najua pia na wewe hujawahi kuona. Kama umeshawahi kuona, mimi sijaona, sitaki kuamini. Yani haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza Harmonize anaonesha unyenyekevu ambao haujawahi kuonekana, na kwa mara ya kwanza Harmonize anaonesha ni kwa namna gani ambavyo ana heshima ya hali ya juu, anaheshimu watu ambao yeye anahitaji kupata kile ambacho anakihitaji. Tunajua kwamba Harmonize ni moja kati ya waganga njaa wenzetu, wapiganaji wenzetu, wahangaikaji wenzetu, watu ambao wanatamani kuliona tobo likiwa ni kubwa na then mafanikio yake yaweze kuonekana. Ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza nikasema kwamba wana njaa, wana kiu, wanahitaji kuiona future kule ambapo wao wanatamani kufika. Jana bwana, ilikuwa ni hatari sana. Najua unaitazama hii video zaidi ya mara moja, unaliplay zaidi ya mara moja. Kwa wale ambao tayari wameshatufuata kwenye mtandao wetu wa Instagram ambapo tunatumia jina la HB_HASBillion, ambao pia tayari una linki kwenye hii video kwa chini kabisa. Najua mwana HAS_BILLION ni mtu wangu, tayari umesha join kule na umeona pia hii video na unaliplay zaidi ya mara moja. Sasa bwana, watu wengi wameweza kureact kwa kile ambacho kinaonekana hapa. Hebu tazama vizuri. Harmonize anaanza kuzungumza na Kofi, I mean, nitaka niseme Kofi, eh? Hao wote ni malejendari. Anaanza kuzungumza na Awilo wakati anamsimulia, nahitaji niwe kama wewe brother, nahitaji niwe mwanamuziki mzito kama wewe, nahitaji niwe legendari mkubwa kimuziki kama ulivyo wewe, nahitaji baada ya miaka 10 inayokuja na mimi nitambulike, nionekane kama mheshimiwa kama wewe. Lakini pia akaongea mambo mengi sana, na wakati Harmonize anambembeleza, naweza kusema kwamba alikuwa anamvutia engo ya kumshawishi aingie line halafu aende kutengeneza kolabo. Na kama ni swala la kumvutia engo, kumtafutia engo, kutafuta namna gani ambavyo anaweza kumvuta Awilo mpaka Awilo aweze kuingia line, my man, it is done. Yani amefanikisha kile ambacho alikuwa anahitaji kukifanikisha. Sasa hivi Harmonize akamjaza Awilo maneno mengi, akampiga maneno mengi. Najua Awilo akaona, huyu mtoto jamani, huyu mtoto ni aje, huyu mtoto ni aje, huyu mtoto. Akasema ni lazima niweze kuhakikisha kwamba anafanya kitu historically na wewe. Alichokifanya Awilo akawa amemkubalia bila sisi kuona, lakini Harmonize kuhitaji sisi tuone sasa, yani ile kutufanya na sisi tuone mwana Billion, ikabidi ainame, apige magoti, aviangukie viatu vyake. Unakumbuka wale ambao walitazama ile video ya Yesu, video ya zamani ambayo ilikuwa inamuonesha moja kati ya watu ambao waliweza kwenda kuibusu miguu ya Yesu. Wakristo unajua watakuwa wanaifahamu vizuri hii. Ni moja kati ya moment pia ambayo Harmonize ameweza kuifanya kwa Awilo. Akaidondokea miguu. Hebu tazama vizuri anavyoidondokea hapo. Hebu tazama mwana Billion. Unaweza kuona namna ambavyo anaikimbilia, eh? Unaweza kuona, eh? Ni moja kati ya moment ambazo karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kuangalia anasema du, Harmonize ataendelea kuwa sehemu ya watu ambao wanatengeneza future zao kwa haraka, kwa spidi kubwa, na tunategemea kuja kuwaona akiwa ni wasanii wakubwa kwa miaka kadhaa ambayo inakuja. Huenda kaja kuwa the most famous artist in Tanzania. Huenda, sijasema atakuja kuwa, kwa sababu pia najua kuna wasanii ambao ni wakubwa sana Tanzania, wana uwezo mkubwa kila kitu kuliko Harmonize, lakini pia na wao wataenda kuwa wasanii wakubwa sana Tanzania, na wengine tayari ni wasanii wakubwa zaidi Tanzania. Mimi ninapozungumzia upande wa Harmonize for this video which we are looking at, mimi na wewe unaweza ukaona he is gonna be great. Yani ni mtu ambaye anajua kung'ang'ania, kuzipigania fursa, kuhitaji kuona fursa zinamfuata, kuona namna ambavyo fursa inaenda kuwa kubwa, kuona namna ambavyo anaweza kawa mtu mzito pia, na ni moja kati ya kitu ambacho ninakiona hapa. Lakini Awilo bwana amenifurahisha kiukweli kabisa. Binafsi nimetazama zaidi ya mara moja, ningesema yes, this is a brother ambaye Harmonize anasema my brother, my brother, my brother. Unajua, it is that moment I can see now. Awilo anafikia hatua na yeye anashindwa kuvumilia, anashindwa kuvumilia hii hali ambayo Harmonize anaionyesha, inambidi na yeye aweze kuinama ili amnyenyue. Anakwambia oh my brother, oh my brother, wake up my brother, stand up my brother. Kiingereza kinacho sometimes ni shida, lakini stand up my brother. Unaona kabisa anamtoa kwenye ile hali ambayo Harmonize alikuwa anaenda kuifanya na anamnyenyua, then Harmonize anapiga naye story, wanakumbatiana fulani kishikaji fulani hivi hivi. Corona si haipo eh? Ama ipo? Wanakumbatiana kishikaji fulani hivi kuonesha ni kwa namna gani ambavyo they have the best moment by that time, yani walikuwa na moment nzuri kwa wakati huo. Na of course ni moja kati ya kitu ambacho Mwanazbino ukitazama zaidi ya mara moja unaweza kusema yeah, huyu dogo anajua kupambana, huyu dogo anajua kutafuta engo, anajua namna ya kumfanya mtu a feel like oh, mimi naheshimika kiasi hiki. Unaweza kukuta pia Awilo hapa mzee, mara baada ya kuona ameangukiwa miguuni akaona inabidi na mimi nifanye kitu kwa ajili ya huyu dogo. Yani siwezi nikamwacha hivi hivi vile ambavyo naona, kwa sababu anaonesha kabisa ni mtu ambaye ana nia kufanya vizuri, ana nia kwenda mbele, ana uchu, ana uchu. Nikisema ana uchu naelewa eh? Ana uchu. Yeah, ana uchu. Ana uchu wa kupata mafanikio. So ni moja kati ya vita ambavyo vinaonekana kabisa hapa Harmonize ana uchu mzito wa kuhitaji kuja na yeye pia kuyapata mafanikio. Mimi binafsi nilichokitazama hapa nimependa. Yani this moment ambayo Harmonize anamdondokea Awilo inaonyesha kabisa ni kwa namna gani ambavyo hajali watu watamuona vipi. Na kwa sasa hivi Harmonize ni mkubwa by age, ni mkubwa pia kimziki, ni mkubwa kwa pesa pia. Harmonize anampunga, so kama mimi as Billion, unajua Harmonize ni mtu ambaye tayari ameshajitengeneza vizuri kiasi kwamba ana uwezo wa kulisha familia kadhaa, tena familia zaidi ya familia 10. Nakumbuka karibia kila familia labda tukiashumi na watu wawili, ina mke na mume tu hawajapata mtoto. Yaani familia tuashumi zote hawana watoto. Kama ni 10 analisha watu 20, lakini kama ni familia ambazo labda zina mtoto mmoja mmoja tayari analisha watu 30. Ni kijana ambaye naweza nikasema kiuchumi pia anajitosheleza, lakini sasa hiki alichokifanya yeye hajaangalia meneja wangu atanionaje, watu wangu upinzani wataniona vipi, mwana Hasbin ataniona vipi, Hasbin ni mwenyewe akija kuichambua hii story ataiona vipi, vipi Miss Billion akija kuitazama na ile heshima ambayo anaionaga kwangu ataiona vipi. Hajajali hicho kitu, alichokisema ni kwamba mimi nahitaji Awilo nifanye naye collab, akamdondokea. Sasa sijui ni nini ambacho kitaendelea. Mimi ni kuambia jambo moja tu mwana Hasbillion, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele, hakikisha sehemu ya comment unaniambia ni nini ambacho ni ku update, na mimi nitakuwa hapa na ni lazima niwe hapa. Yani Mungu akitujalia uhai ni lazima niwe hapa. Siku nikifulia mic kifa nitakutafuta.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.